Kila anayekuja hapa aongee lile alilokuwa nalo rohoni. Sikuongea langu mie kaja kwa mitaani kazungumza sivyo, hamna. Langu mie, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wote mliopo hapa, changamoto yangu mimi, hii shehia ya Moga, kuna baadhi ya watu kuna mambo wanayataka, wengineo hawayataki. Hapo itakuwa yule anataka mchuzi, yule anataka mboga, hapana kitacholika. Changamoto kubwa iliyokuwepo Moga, sisi vijana tuna mambo yetu kama vijana, kwa sababu panapotokea maziko watu hulia, na kinachowafanya alie waondokewa. Iweje kwenye harusi lisipigwe dufu au rusha roho, watu waondoke vile vile wamenuna, itakuwa hapana harusi au msiba? Kwa hiyo mimi changamoto yangu ninayoiomba kwa watu wote waliokuwepo, vijana wanasema kwamba taifa la kesho, lakini neno kesho huwa haifiki. Kwa hiyo vijana, taifa la sasa hivi sio la kesho. Kwa hiyo changamoto yangu mimi kuu, wazee na vijana washikamane, liwe lao moja, kwamba vijana wanataka kupiga mziki, meo mziki unachukua kama nusu saa tu huwa basi. Lakini kuna wazee wengineo hawapendi, wanasema kwamba akipigwa mziki au dufu au kigodoro usiku, wanaona kwamba litakuwa ni jambo gumu. Mtu nyumba moja ina vyumba viwili, ana wageni 100 usiku wa kucha mwaka, awalaze wapi? So kuweka mziki tu usubuhi, kila mtu ende zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Ayubu, hili langu mimi nalongelea sio kwamba naongelea kwamba hayo mambo yamenigusa sana, hapana. Kila mtu uwanja hutia lichoni kwake, lakini vijana jambo hili hapa wao ndio wanalolipenda, na likizuiliwa hili hapa kwamba itakuwa hakuna dufu, hakuna rusharo, hakuna kigodoro, hapo sawa na kufa baba kwenye nyumba, watoto angali wadogo, hapo itakuwa hapana wa kumlea mweziwe, kila mtu katamwona mweziwe mbaya.
Mkanganyiko huu kwanza una mambo mawili. Pengine hapa kumetajwa mfano wa ngoma tatu. Moja kigodoro, jengine dufu, jengine rusharoho. Hili la vigodoro niseme kabisa, kwenye mkoa huu nilishapiga marufuku vigodoro muda mrefu. Hili naomba muelewe vizuri. Sasa kama yuko mtu bado ana ndoto za kupiga vigodoro kwenye mkoa huu asahau au asubiri niondoke. Jambo la pili, mkanganyiko uliopo wa ngoma na dufu kupigwe na kusipigwe, inaonekana ni suala la kijamii. Nimezungumza na wazee kule ndani, wazee wamenambia hawataki mziki kabisa, na ndiyo historia ya Moga. Vijana hapa mmesema mnataka mziki, maana ni sehemu ya maisha yenu. Sasa kwa kuwa hili jambo lina mkanganyiko, kwa sasa inabidi tulizuie, tuje tukae pamoja baina ya pande zenu mbili, baina ya vijana na wazee, kwa sababu sisi kama serikali tumepewa azimio la wananchi wa Moga ambao wako karibu 100 na wameazimia kuto kupiga mziki. Sasa azimio hilo sisi kama serikali ndio tunasimamia. Tutakapoitisha huo mkutano wa wazee na vijana, litakaloamuliwa kwa pamoja, na sisi serikali tutakuwa pamoja na nyinyi. Tumeelewana? Kwa hiyo vijana muje kwa wingi, wazee muje kwa wingi. Maamuzi mtakayofikia sisi tutayasimamia. Lakini katika hichi kipindi cha mpito, kwanza mziki unazuiliwa mpaka hapo tutakapokutana na kufanya maamuzi ya pamoja. Tumeelewana vizuri? Najua vijana hili hamlifurahii sana, lakini pamoja na kuwa hamlifurahii, tunalazimika kuliacha hivyo mpaka hapo tutakapokutana. Suala ni lini? Haya, subirini kidogo. Lini? Kaeni na sheha wenu mupange pamoja na diwani lini tukutane. Sasa nyamazeni.
Hata kama sheha hataki au sheha anataka, si tunakuja kukaa pamoja. Sasa kesho mi naendelea na ziara, nitatizama ratiba ya Jumapili kama tutaweza kukatisha japo kidogo, tuweze kuja kukaa pamoja pande zote. Sawa, tumeelewana hilo eh?